Baba Kristo Bwana wetu, tuje asubuhi hii Bwana, tukileta hafla kubwa, tukio kubwa katika mkoa wetu wa kutambuana na viongozi wetu wa serikali. Tunaomba Mungu mkono wako uwe pamoja nasi, jalie viongozi kuongoza vyema ya Bwana katika tukio hili ambapo Bwana wa majeshi liliandaliwa. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu walioko hapa, viongozi wa dini, viongozi wa serikali. Iponye nchi yetu Bwana, kwa ajili ya namna ya kukaa pamoja na kutanguliza wewe kama katika taifa letu. Asante kwa ajili ya yetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Bila kupoteza muda mkutano wake huu, mwenyekiti wetu wa kamati ya amani Sheikh Walid ili atufungulie rasmi, na baada ya kutufungulia tutapata tamko la makaribisho pamoja na utambulisho. Sheikh Walid, Mheshimiwa mwenyekiti, karibu kwa ajili ya tamko, kwa ajili ya ufunguzi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ba'd. Mgeni rasmi ndugu Saad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambaye tuko nawe leo hapa katika jambo hili kubwa, ukimwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Mheshimiwa Albert Chalamila. Ndugu yetu Jumanne Muliro, mlezi msaidizi wa kamati ya amani, Bwana Omar Kilamoto, mstahiki meya, kuchunga muda kama wanavyotufundisha maneno mazuri watu wa siasa kusema itifaki imezingatiwa, na wageni waalikwa wote, kwanza kwa maamkizi yenye amani na baraka tele kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia niwaamkie kwa maamkizi ya Jamhuri ya Muungano kama tunavyofundishwa siku zote, nisema Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Nimesimama hapa, kazi iliyopewa na kamati kama ilivyoainishwa katika ratiba ni kufungua au kukifungua kikao hichi cha kamati ya amani ambacho leo upande wangu ni cha kwanza, lakini chenye lengo na madhumuni ya kutambuana, vile vile kumkaribisha mkuu mpya wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa vile mbele huko ratiba pia imenitaja mimi maneno kwa kusema karibuni, na sasa kikao hiki kimefunguliwa na kama yaliyopangwa katika ratiba yote hivi sasa, kwa baraka za wote tuliokuwepo hapa, tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni yenye kufuatwa na yakamilike sisi Tanzania kwa pamoja. Neno muhimu ni kusema kikao hiki sasa kimefunguliwa na karibuni sana. Shukrani.
Kutoka kwa mwenyekiti wetu mpya wa kamati Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa. Huu ni wasaa mzuri kabisa Tuweze kumkaribisha naibu katibu wa kamati ya amani Alhaji Athman Mkambaku kwa ajili ya tamko la ukaribisho. Tafadhali karibu sana Alhaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Saad Mtambule ambaye unamwakilisha mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Walid, Mheshimiwa Katibu Jackson, Meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, ZPC kamanda wetu wa polisi wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Jumanne Muliro na Baba Askofu Fernandez, kaimu mwenye maaskofu na wote mliokaribishwa ambao ni wajumbe wa kamati ya amani, nikusalimieni kwa salamu yetu upendo na amani. Nimesimamishwa hapa, kazi yangu ni kuwakaribisha tu, na kwa kuchunga muda basi nikwambieni karibuni sana katika mkutano wetu huu wa kwanza wa kutambuana na mwenyekiti wetu mpya wa kamati ya amani, ambapo toka amechukua wadhifa huu wa kukaimu ushehe wa mkoa wa Dar es Salaam au chochote hichi chake na sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitambue pia viongozi wetu ambao kutupa heshima hii, katibu wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu mzee wetu mzee Mohamed Mtulia, lakini pia tunaye mwenyekiti wa wazee kiujumla mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Salim Matimbwa yuko Dar es Salaam, mzee wetu baba yetu diwani wa kata Kivukoni, rafiki yangu Sherik Shugle, sijui kajificha wapi. Ratiba ikiendelea tutawataja, lakini pia nisimsahau ACP Francis Maro, huyu wa polisi jamii naye katika ukumbi huu. Katika kutusha kukusanyika pamoja kama tangu ianzishwe kamati hii tangu ilipoanzishwa siku ya kwanza 2011. Kuna mengi sana yapo katika kamati hii, kuna mengi yamefanyika, mengi mazuri ambaye atatusemea vizuri sana katika hii kamati ya amani kwa Dar es Salaam, Askofu Jackson ya kamati. Karibu sana katibu mkuu.